Nimekuja mbele yenu leo kumwambieni nyinyi wote asanti kwa ile kazi ngumu, kazi mzuri yenye mlifanya ya kutafuta kura na kupiga kura. Tulikuwa tumeshinda, lakini kwa sababu ya uoga wa viongozi wa ODM wakaanzisha vita, ndio akina mama wetu wakaogopa kupiga kura. Kupitia uongozi wa William Ruto 2022, the poor of the Republic of Kenya will test the kind of food the rich of Kenya eat every day. Ndio ninamhamasisha watu wote kutoka jamii yangu. Kibera ilikuwa mtihani ya kuthibitisha ni nani wataminyana kwa kura ya rais 2022. Iko kati ya Ruto na Raila. Wewe kama unafikiri kura ya 2022, vijana wewe, kama mnafikiri kura ya 2022 iko Wetangula hako ndani, ni uongo, kwa sababu alipata kura 200 peke yake. Presidential candidate kura 200 huwezi. Kama wewe unafikiri Mheshimiwa Mudavadi yuko kinyang'anyiro, hapana. Zile kura 5,000 zilikuwa kura za wale watu wenye Owalo alifanyia kazi Kibera. Mudavadi alipata 0 kule Kibera. Tusimame na hasla, mtu ambaye hana ukabila. Alipotoa nomination certificate, yeye na Uhuru hawakupatia Mkikuyu, hawakupatia Mkalenjin, walipatia Mluhya kwa sababu hawataki ukabila. Raila akapatia Okoth kutoka jamii yake. We must refuse. We cannot give tribalists an opportunity to keep on controlling us. Kama kweli BBI inakuja next week, tafadhali kuja haraka, tunataka tusome, tuhamasishe watu wetu wachukue msimamo. Na ukweli ni huu, kama mtu anafikiri ati mama yake alikuwa na mimba ambayo ilikuwa tofauti na mama maskini, ati katiba ya Kenya ikupatie kiti, Raila ni uongo. Huwezi pata Kakamega, hutapata Bungoma, hutapata Busia, hakuna. Vijana!
Kitu ya kwanza, watu wa Kibra, na washukuru kwa kura ile ambayo mlipigia Mariga. Unajua upinzani ambao unaongozwa na Raila Odinga kila wakati unabadilika. Ilikuwa sijui LDP ikabadilika, ikakuwa NASA ikabadilika. Saa hii wako na mpango ya kubadilisha ODM ikuwe terror group ya kuhangaisha Wakenya mwaka wa 2022. And I want to ask the director of NIS to declare Raila Odinga a person of interest, wamchunguze kabisa kama anapanga mipango ya kuleta machafuko, kwa sababu 2022 rais atakuwa William Samoei Ruto. Saa hii wakifanya mikutano yao, mtu ambaye wanataja ni Didmus Wekesa Barasa. Sasa naibu rais amepita ligi yao. Sasa naambia Raila Odinga 2022 kama atalete fujo, mtu ambaye atakuwa anapambana na yeye ni mimi Didmus Wekesa Barasa na Nixon Korir huyu, wakati naibu rais atakuwa anaendelea na kazi yake huko. Huyu msichana hata kama ameolewa kwa Imran, usiende mahali popote. Wewe papasa papasa kwa dirisha ukisikia ile wanafanya ndani ya nyumba. Sababu ikifika 2022, upende usipende, huyu msichana atakuja kuolewa kwako kwa sababu yeye anataka mtoto. Unajua hii watu ya ODM injini yao walianguka na gunia, injini hapana fanya kazi ya maendeleo. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana.
Leo nataka kushukuru kina mama, vijana na wazee wa Kibra. Mlituonyesha mapenzi kubwa sana vile tulikuja na Mariga kuja kuwaomba kura. Tunajua yale yalitendeka tarehe 7 na watu wetu wakakuwa intimidated, watu wakapigwa vile mmesikia, lakini ile ningetaka kuwaambia Ni kwamba ODM hawana monopoly ya violence. Sisi tulienda kwa ile kura tukifikiri ni kura ya amani, na ndio kwa sababu hatukuleta vurugu na kupigana nao. Safari ya 2022 saa hizi ndio imeanza, na nyinyi ambao mko hapa, ile jeshi ya Mariga tulifanya nao kazi na wengine watatujoin, ndio tutakuwa jeshi ya William Ruto 2022. Sisi ndio itakuwa security tight ya William Ruto 2022. Tumekubaliana. Sisi ndio tutakuwa na hizo bunde 2022. Tumekubaliana. Hebu nione jeshi ya William Ruto 2022 Kibera. Asanteni sana na nawapenda.
ODM, kulingana na vile mimi nimeona pale Kibra, ODM is not a political party. ODM is a terror organization. And I call upon Raila Amolo Odinga to denounce violence. If he is not ready to denounce violence, then he should as well proceed to register this ODM as a terror organization so that it is dealt with as such. Sisi hatuwezi kuwa watu wa nchi ya Kenya ati hatuwezi pewa nafasi tuweze kuomba kura kwa amani. When I was attacked, it was in full presence of the police. BBI is a scam. The handshake was a scam. Only a few months into the handshake and mambo ya proposal ya BBI, only a few months into the handshake, which was supposed to bring peace in this country. Lakini kitu kidogo kama Kibra, with all that stories of handshake, hatungeweza kupewa amani katika Kibra. Tutaweza kuwa convinced namna gani kwamba ati BBI italeta amani nchi yote ya Kenya kama imeshindwa kuleta amani pale Kibra? Asanteni sana, nataka niwashukuru tena watu wa Kibra na niwaelezea kwamba the journey started and it cannot stop. Na kuomba Mariga uwe unatembea Kibra every other time. Na kuomba pia naibu wa rais, na kuomba pia utumie njia zako uweze pia kuendelea kusaidia watu wa Kibra, kwa sababu already washaweka imani kwa uongozi wako. Na hii team pamoja na ile timu ambayo tutaongezea pia ndio team Mariga 2022 na pia ndio team Ruto 2022. Na sio tafadhali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nawashukuru watu wa Kibera kwa kupiga kura. Nilikuwa kule Jamhuri na niliona vile ilifanyika. Kwa hivyo hata sisi tukiwa wabunge kutoka huko tunajua vile ilifanyika Kibera na tumejipanga kwa sababu tunajua yale mipangilio wanafanya. Asanteni sana ndugu zangu, tuko pamoja watu wa Kibera.